Twende hapo kwa ufahamu tu kwamba kuna mafuriko ya uovu. Sasa wale watu wote walio na nabii huwa wanaepuka haya mafuriko, ila ni wale wanaoitikia wito. Naweza nikaiita familia fulani mje, wakaja watu fulani au wasije. Jaribu kubwa ulilonalo wewe uliye na nabii ni heshima, sio kuitika wito, ni heshima. Ukikosa heshima ya yule mtu kama nabii, huwezi ukaitikia wito hata kama ni Mungu amempa ule wito wa kukulinda wewe na mabaya yanayokuja mbele. Andika. So unatakiwa unajiombea heshima. Usiombe nabii akuponye, usiombe nabii akuinue kibiashara kwa sababu ana upako. Omba Mungu, nipe heshima itakayonifanya nabii unachompa kitanifanikisha. Okay? So mnajaribiwa, andika, ni kukosa heshima. Kwa sababu unavyoona mtaani wanatukana, hakuna manabii. Na nyie mpo hivyo hivyo, kwa kukataa wito umekataa, huyo sio nabii. Hawezi mtu akawa nabii akakwambia njoo wewe na watoto wako ukawacha. Njoo wewe na jembe lako ukasema siwezi kulibeba jembe kwenye aisi. Huyo sio nabii kwako. Hata nabii akikupa mazingira magumu ya maagizo, kama unamheshimu utatii yale maagizo. Kama mtoto wangu nikimwambia vua nguo, hata kama anajua amekuwa, atavua kwa sababu anajua nina heshima, ninamheshimu huyu mzazi. Okay? So kinachovuruga maisha yenu, iwe wa Tanzania, iwe wewe mwana LGM, kinachovuruga maisha yako ni kukosa heshima kwa nabii. Mungu waki. Unanielewa ninachosema? Sema amen. Oh, kwa nini manabii wanatabiri mabaya? No. Kwa sababu mabaya yanakuja tu hata tusipoyatabiri. Ila sasa wanatabiri ili uyaepuke. Okay, mjibu mwenzako kama unamjibu wa mtaani, mwambie kwa nini nabii anatabiri mabaya. Alafu mjibu neno la hekima hili, mwambie mabaya yanakuja tu. Mwambie nabii hata asipoiona ajali inakuja. Hata asipoona mafuriko yanakuja. Lakini kwa nini anayaona mafuriko? Kwa nini anaziona ajali? Ni kwa sababu akishaona nabii, Mungu anataka waepushe watu na yale mafuriko. Mungu anataka waepushe watu na ile ajali. Mungu anataka waepushe watu na ule umwagikaji damu. Kwa ni neema nabii anachokiona kwa ile jamii, kwa ile nchi, kwa hiyo taifa. Sema haleluya. Sema Mungu nipe neema ya unyenyekevu. Niheshimu nafasi ya mtu anayesema kwa niaba yako. Tena niheshimu nafasi ya mtu anayesema kwa niaba yako, yaani nabii. Usimwite mtu kirahisi nabii. Sema amen. Hata mimi usiponiita mapema nabii, sio sichukii, kwa sababu lazima unipime kwamba kweli ninachoongeaga huwa kinatokea. Usimwite mtu kirahisi nabii, sijui Kishiri nabii, wapi nabii, Bagamoyo nabii, manabii. Mmoja amesema nabii angekuwa mbali, nabii angefanya kama nani wa Busweli au wa Mkolani. Yule wa Busweli na Mkolani ana magari mengi, nabii Njeni hana, kwa sababu hauzi chumvi. Wale wanauza chumvi 30,000. Unabii sio upigaji wa watu, kuwapiga watu kiuchiko. Nabii ni kulipa gharama ya kupondeka, kuvunjwa vunjwa Mpaka Mungu awe anaweka sauti yake ndani yako kwamba kasema maneno haya. Amen. Asante unayepiga makofi kwa sababu unampigia Mungu. So ujumbe wa kinabii unasema Mungu anawaita watu mlimani, na huu mlima sio mlima Nzovwe wala Kilimanjaro wala Everest. Huu mlima sio mlima nini? Meru. Huu mlima sio mlima Rungwe. Huu ni mlima unaitwa mlima mtakatifu. Shabakataya. Kabla sijabadilika hapa, oh my God, naona mbingu zimeanza kushuka hapa. Zimeanza kushuka mbingu. Sasa najitahidi niwe kawaida ili unielewe, ila siwezi kuendelea kwa kawaida. Makoreba shiva ramasokatai. Hai. So nilichokiona ni cha ajabu sana. Na mimi nimepewa kuliandaa kanisa kwa neema ya Mungu kupitia neno analonipa kwa habari ya nyakati za mwisho. Watu hawaelewi nyakati ulizo nazo. Kama mwanamke haelewi yuko kwenye wakati wa kwenda kujifungua au yuko kwenye wakati wa kubeba mimba, huyo mwanamke atakuwa anachokozwa na mwanaume naye anakinga ngumi na tumbo lake. Mwanaume akipiga teke tumbo anaua na mtoto. Wakati tulio nao sio wa kucheza, kama ambavyo nyakati zilipita, sio wa kucheza na kupuuza neno la Mungu. Huu ni wakati wa kuchukulia kwa uzito neno la Mungu kuliko jambo lolote. Okay, hutapanda kwenye mlima wake kama unachukulia kwa wepesi neno lake. Na hapa takuwa na njia, na njia itakuwa ya utakatifu. Oh, wasafirio. Asante po ndugu yangu, unafanya kazi nzuri. Na hiyo ungepata mtu wa kusaidia kushuti uwe kwenye kinanda, maana nina maumeme ya mbinguni hapa nashindwa hata kutabiri kwa sababu umeme ni mwingi sana. Bana wauliza watu sijui nitalipua bomu. Mungu asaidie. Nielewe tu kwa sababu tukitokaga huko sema amen. Kuhani ni kwa ajili ya watu na nabii ni kwa ajili ya Mungu. Sasa tukija kwenye nafasi ya kinabii sema amina. Tumekuja kwa ajili ya Mungu. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Ngoja niwaambie kitu ambacho kitawasaidia. Ondoa dharau kwenye nyakati zako za kuishi kama Mkristo au kama mtu aliyeokoka. Watu wengi wanaitwa na Mungu lakini hawajui kwamba Mungu anapowaita anataka achukuliweje. Tuanze hapo. Mungu anakuita lakini unajua anataka anapokuita umchukulie. Kwa mzazi anakasirika akimuita binti yake Merisiana akasema ye, mzazi anasema hujui kusema abe. Kuna itikio Mungu analihitaji kwa kanisa. Unanielewa ninachokisema? Unanielewa ninachokisema? Unanielewa ninachokisema? Kwa familia nyingi zinalaaniwa kwa sababu ya itikio. Yaani ukiona nabii amekuita usichukulie poa. Narudia tena, uwe karibu uwe mbali. Narudia tena, ni roho Mungu analia ndani yako. Ukiona nimewaita usichukulie kawaida. Narudia tena, ukiona mtu wa Mungu amekuita usichukulie kawaida. Badusa Kabrinova Lesotho Kokokatai. Familia zote ambazo niliziita zikakataa, awe mtoto wako, awe mpwa wako, awe nani, wanaenda kupata hukumu ya Mungu kuanzia dakika hii. Kama Yona alivyoitwa kwenda Ninawi, yeye akakimbilia Tarshishi, kila mahali alipokuwa anaenda.
Sasa mtoto wako kama ni shuleni, mume wako kama ni wapi, amekataa wito, atakutana na sauti ya Mungu inayomvuruga anayekataa wito. Wakati wowote unajiitia dhoruba wewe kama wewe, na utasema nimepata matatizo na vita, yani napigwa vita, wachawi wananiwinda. Sio wachawi ndugu yangu, umekosana na Mungu na jamii yako imekosana na Mungu kwa sababu haikubali wito. Angalia Yona ametiwa mafuta, ila ameitwa aende wapi? Ninawi. Alipokataa, Mungu akasema okay, mpaka meli ile ikawa na dhoruba, wakatupa vitu vyote vilivyokuwa kwenye meli. Bado meli ikaendelea kusumbua, wakapiga kura, wanasema huyu, mpaka watu ambao hawamjui Mungu wanasema huyu ndiye matatizo hapa, Mungu amemwacha. Yona akasema ni kweli, ni mimi nimekaidi, nimekataa sauti ya Mungu. Madhara ya kukataa sauti ya Mungu ni makubwa sana, makubwa mno. Madhara ya kukataa sauti ya Mungu ni makubwa mno. Familia zimechanganyikiwa kwa sababu ya madhara ya kukataa sauti ya Mungu. Lakini bado mabaya yanakuja kwa sababu Mungu ameahidi giza litafunika nchi. Sasa unisikilize nikupe ujumbe wa kinabii. Naliona mafuriko yanakuja na nikaona watu wanachukuliwa kwenye yale mafuriko. Nikaona wito wa Mungu. Mlima mmoja mzuri, ni kama Kristo fulani, ni kama kitu fulani kinachong'ala, kilikuwa juu sana. Juu siwezi kuelezea namna ambavyo kilikuwa, lakini ilikuwa very amazing. Ilikuwa ya ajabu sana. Ilikuwa ya mvuto sana. Unajua kilichotokea? Ni kwamba tukaanza upanda kule. Asante Mungu, nilikuwa na mwenzangu, nikaanza kwenda naye, lakini nilitangulia. Kuna kitu Mungu aliniwekea ndani ambacho nataka nikuwekee na wewe. Kitu hicho kilikuacha kila kitu. Wakati tunaelekea mlima ule, katika maono haya ya kinabii, watu walikuwa wanatuletea ndizi, wengine wanatuletea mafaili kwamba mkumbuke uwanja wenu, sijui nini hamjaunani, sijui nini. Ni kama walikuwa wanaona tunakwenda mbinguni moja kwa moja. Kumbe tulikuwa hatuendi mbinguni, ila tulikuwa tunakwenda kwenye mlima utakaotupeleka mbinguni. Okay. Kwa sababu umepiga makofi, ngoja nikusomee na neno kidogo. Sema Yesu nisaidie. Angalia katika Zaburi 15, kwa sababu kama nabii amepata ufunuo, sio kila ufunuo wa kuamini. Kama nabii amepata ndoto, sio kila ndoto ya kuiamini. Ufunuo au ndoto lazima uendane na neno la Mungu. Nikikwambia mlima, lazima ujue kwenye Biblia imeandikwa wapi. Angalia katika Zaburi 15, Zaburi 15 mstari wa kwanza. Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake? Kama mtu angekuwa anaongea Kiingereza angenisaidia. Ongea Kiingereza ili watu waweze kupata. Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako? Sema katika kilima chako kitakatifu. So huo ni mlima wa nani? Wa Mungu. Sijui kama naongea na mtu ambaye Mungu ana heshima kwake. Huo ni mlima wa nani? Sema haleluya. Sasa mlima wa Mungu maana yake nini? Ukisoma Isaya 2, niende kimafundisho afu nije kinabii.
When you read from the book of Isaiah chapter 2, verse 2.
2:2. Anasema mlima wa Mungu utainuliwa kuliko milima yote, vilima vyote.
Isaiah chapter 2, verse 2, the Bible says, "And it shall come to pass in the last days that the mountain of the Lord's house shall be established in the top of the mountains, and shall be exalted above the hills, and all nations shall flow unto it."
So anasema haki huinua taifa.
So it says righteousness uplifts a nation.
Kwa mlima wa Mungu
So the mountain of God
ni maisha ya haki
is the life of righteousness that you start living.
ambayo wewe unaanza kuishi. Kwa sababu haki huinua taifa. Mlima ni kitu kilichoinuka.
Because righteousness uplifts the nation. A mountain is something that is uplifted.
Mlima ni kitu kilichoinuka. Hakiko chini.
It's not below.
Haki huinua taifa. Kwa mfano ukitaka kuinuka uchumi,
Righteousness uplifts the nation.
If you want to rise financially,
unakutanaje na mlima wa Mungu kiuchumi?
how do you meet with the mountain of God in giving?
Unaanza kuwa mwenye haki.
You start being righteous.
Sawasawa na Mithali 8:21.
According to Proverbs 8:21, he says, I pass in the way of righteousness,
Anasema napita katika mapito ya haki. Mapito yake ni kwenye mlima wake,
where in his mountain,
ambako huko ni kwenye matendo ya haki.
and there is in the acts of righteousness.
Kwa mfano,
For instance,
unachimba mawe na mwenzako mmepatana, mkilipwa 200,000 mtagawanya 100,000 moja.
you are working in a quarry with your fellow and you have agreed that after the job you will divide the 200,000, 100 each.
Ile 200,000 inakuja, unamgawia mwenzako 80,000, wewe unachukua 120,000.
That 200,000 comes, you give your fellow 80,000 and you take 120,000.
Hata kama umempa ila hujampa kwa haki.
Even if you have given the other person, you have not given righteously.
Au unapata 200,000 yote unakimbia nayo, humpi yeye kama mlivyopatana.
Or you get the whole 200,000 and you run away with it, you disagree with the covenant.
Wengi kiuchumi hampo kwenye mlima wa Mungu.
Most of you are not in the mountain of God financially, because God has agreed this way,
Kwa sababu Mungu amepatana hivi kwamba unaingia kwenye mlima wangu kiuchumi,
that you enter in my mountain financially.
utakapopata 10,000 unanigawia 1,000.
When you get 10,000, you give me 1,000.
Hapo unakuwa na haki ya kutumia 9,000 ulio nayo.
There you have the right to use the 9,000.
Ile 9,000 haitakupeleka hospitali, andika.
And that 9,000 will not take you to hospital, will not take you to accidents, because you have the right.
Haitakupeleka kwenye ajali, maana una haki. Mungu si ni mlinzi kama anavyoilinda Israeli.
God is a protector. He protects Israel.
Okay, mmeanza unipata hapo.
You start getting me?
Tukisema mlima, watu wanasema tupande mlimani kuomba. Wengi wanaoenda kuomba mlimani wanachanganyikiwa, sababu kwenye milima mingi kuna miungu na mizimu.
When we say mountain, people think we go to pray. Most of the people who go to the mountains to pray, most of them get confused.
Binti mmoja alichanganyikiwa mpaka akaanza kufanana na Zumaridi hapo,
One lady was confused until she started being like Zumaridi,
kwa sababu alienda mlimani kuomba alafu haishi maisha ya haki.
because she went to pray at the mountain and does not live a righteous life.
So Yesu anasema utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake.
Jesus says, seek ye first the kingdom of God and his righteousness.
Unajua haki ni nini? Andika, ni maagizo Mungu aliyokupa.
Do you know what is righteousness? Righteousness is the instructions that God gives you.
Kwa mfano anasema utakuwa juu tu, hautakuwa chini.
For instance, he says you'll be above only and not below.
Ila haki ya hilo neno la kuinuliwa
But the right of that word to be lifted
linasema mwenye bidii atakaa
says a diligent man will dwell with the great people and will be above.
na wakuu atakuwa juu. Mithali 22:29.
Proverbs 22:29.
Unaona, kila ahadi ina agizo linalokupa haki ndani ya ile ahadi.
You see, every promise has an instruction that is high, is alive in that promise.
Wengi mna mimba
Most of you are expectant to give birth to good, great businesses, others children like you.
ya kuzaa biashara kubwa, wengine kuzaa watoto kama nyie, lakini mimba nyingi zimeharibika
But most pregnancies have been destroyed because you do not tithe.
kwa sababu hamtoi fungu la 10. Anasema utakapotoa zaka yako nitamkemea yule alaye mazao yako.
Because it says, when you tithe, I will rebuke the devourer who eats.
Mazao ni pamoja na uzao wa tumbo lako. Hata watoto uliowazaa,
Even the children that you have given birth to,
andika, wanaharibiwa kwa kutotoa fungu la 10.
I destroyed by you not tithing.
Kwa sababu bado alama wametoa tumboni ni uzao wako. Yupo anayekula mazao ya hata ya tumbo lako, sio tu ya ardhi yako, ya tumbo lako.
Because they are your offsprings, and they're the one who eats your offsprings.
Jesus, Jesus, abatakaso.
Yes.
Nataka mtu anielewe, maana ujumbe huu ni wa pekee, umetoka kwa Bwana.
I want somebody to understand this message because it's special and it is from God.
Yaani wewe una neema, una nabii ambaye anaona maono.
And you have a grace, you have a prophet who sees visions.
Yaani sio nabii mchovu anaona tu umevaa chupi ya kijani. Hatuoni tu chupi za kijani za watu.
It's not just a prophet who sees your personal things that you're wearing.
Tunaona mambo yatakayotupeleka mbinguni kwa jina la Yesu.
It's a prophet who sees things that will take to.
Tunaona mambo yatakayofanya kesho ieleweke.
We see things that will make tomorrow,
Tunaona mambo ambayo yatakafanya mapito ya kupite kwa jina la Yesu Kristo.
things that will make you.
Utasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya.
It says, even though I pass through the valley of the shadow of death, I will not fear.
Kwa nini? Kwa sababu kuna haki itakufanya Bwana awe pamoja na wewe.
Why? Because there is righteousness that will make God be with me.
Sema ameni inayookoka.
Say amen.
Sema ameni inayopokea.
Say amen that receives.
Sema ameni inayoamini. Sema ameni inayobadilika.
Say amen that believes. Say amen that changes.
Sema ameni inayopanda kwenye mlima wa Bwana.
Say amen that rises to the mountain of God in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo. So anasema ni nani atakayepanda kwenye kilima chako kitakatifu?
So he says, who will go up to the holy mountain of the Lord?
Kapanda.
Mungu asante, sikuwahi kuona maono. Oh my God, I thank you.
God, I thank you because I never saw great visions such as this.
Sikuwahi kuona maono makubwa kama haya. Kweli huu ni mwaka wa hatua kwetu.
This is a year of a step to us.
Namshukuru Mungu. Mimi nimepelekwa kwenye mlima wa Mungu.
I thank God I was taken to his mountain.
Who am I? Mimi ni nani ati?
Who am I?
Sasa nataka tuende wote pamoja kupitia neno hili.
I want us to go together through this word.
Uko tayari tupande kwenye mlima wa Mungu?
Be ready, we arise.
Cha kwanza nimekuambia namna upanda kwenye mlima wa Mungu.
We climb the mountain of God. I've told you the first, you must be righteous.
Uwe mtu mwenye haki. Maana yake fanya pati yako.
Do your part.
Fanya sehemu yako.
Do your part.
Umenielewa ninachosema?
Do you get what I'm saying?
Umenielewa ninachosema?
Do you get me?
Kwa mfano kama hivi unasikiza neno ukaliamini tu hili neno kwamba limetoka Bwana, tayari umeanza kupanda kwenda mlimani.
For instance, as you are listening the word, and you just believe this word is the Holy Spirit, you start climbing the mountain of God.
Unajua mlimani ni wapi? Ni kwenye haki ya Mungu.
Do you know where is the mountain?
Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa nini?
It's at the righteousness of God.
Kwa imani.
And the Bible says, my righteous shall live by faith.
Ndio maana unapokuwa na imani kiasi cha kubeba Biblia, unapokuwa na imani kiasi cha kunyanyua mikono, unapokuwa na imani kiasi cha kumshuhudia Mungu, unapokuwa na imani kiasi cha kuwahi ibada,
That is why when you have faith to an extent of moving mountains, to an extent of lifting the hands, when you have faith to an extent of overcoming, when you have faith to an extent of coming early to the service,
manake utakuwa na haki na muda wako wa usingizi, na muda wako wa kula.
it means you have righteousness with the time of sleep, with the time of eating.
Utakuwa na haki na muda wako wa kuwa na mume wako au mke wako.
You will have righteousness with your time with the husband or your wife.
Kwani wengine wanasema nilikuwa na mume wangu kama kisu kinapita. Kisu kitaendelea kupita, jini mahaba linaleta kisu.
Why do they say I was with my husband, it was like a knife passing?
Kwa sababu huna haki ya kuenjoy yule muda.
It is because you do not have the right to enjoy that time.
Unashangaa unaota ndoto ya ajabu baada ya kukutana kimwili na mwenzako, ndoto kama unabakwa tena.
You are surprised you have a terrible dream after meeting with your fellow, with your spouse.
Kwa nini? Angalia unavyoenda mbele za Mungu.
Why? Look at the way you go before God.
Kama unamdhulumu Mungu muda, si unajidhulumu wewe muda wako.
If you are denying God's time, you are denying your time.
Ndio maana kwenye makaburi ya wachawi nilikuwa nafunuliwa.
That is why in the graves of the witch,
Kaona wachawi,
you see the demons.
na najiuliza wachawi hawa wanakimbia wanaenda wapi?
And I'm asking, where are they running to?
Wakawa wametokea.
And they appeared.
Unajua wanaenda wapi? Wanaenda Kilingeni kuloga.
And I said, where do they go? They go to their camp.
Sasa nikajiuliza mbona wako kasi sana?
And I asked myself, why are they running so much?
Roho wa Mungu akaniambia wanawahi muda
And the Holy Spirit said, they are hurrying up, they are going with time before their God arrives.
kabla mkuu wao hajafika. Ila nyie mnamkutaga nabii hapa na hautubu, hata kutubu hamna.
The way you find me here, and you do not repent, listen, you will worship.
Sikiliza, utasali ila kwenye biashara zako hauna haki ya kukamata wezi, hauna haki ya kuvuta wateja, kwa sababu ule muda ambao Mungu anasema anawatafuta watu wa muabudu, wewe ulikuwa unapika maharage mpaka nusu saa ya ibada ipite.
But in your businesses, you do not have the right to capture the thieves. You don't have the right to attract the customers. Because that time when God says he's looking for people to worship him, you are just cooking beans until the 30 minutes are over.
Ulikuwa unaongea na simu, watu wenzako wanaomba kanisani, unaongea na simu, tuko kwenye maombi, ndio ongea mara ya mwisho, si nabii hajasimama, ongea ongea, baba hajasimama.
Your fellows are praying at church and you are just talking using your phone and saying, oh, the prophet has not started the service. He has not stood.
Sikiliza, hauko kwenye mlima wa Mungu.
You are not in the mountain of the Lord.
Kama utakuwa unampa Mungu kwa haki muda wake, kila unapokuja ibadani utakuwa unakuja unapanda kwenye mlima.
If you'll be giving God his time righteously, every time you come to the service, you'll be climbing the mountain of God.
Maana ya kupanda kwenye mlima ni kuingia kwenye utawala wa Mungu.
What is the meaning of climbing the mountain of God? Is entering into God's dominion, because the mountain represents God's dominion.
Maana mlima unawakilisha utawala, ili wewe utawale mambo yako. Narudia, ni kuingia kwenye utawala wa Mungu ili wewe utawale mambo yako.
You enter into God's dominion so that you dominate your things.
Kazi ya wachawi ni kutawala fahamu za watu. Ukisoma Matendo 8, Biblia inasema mji wote.
The work of the witches is to rule the thoughts of people.
Unajua mchawi mmoja anaweza kaloga mji wote.
Acts chapter 8 says,
Mimi kijana wangu mmoja alienda, mganga alikuwa analoga maisha ya mtu.
one spiritual son of mine went and the witch doctor was bewitching somebody's life.
Kumbe yule mganga ameroga mtaa wote. Akashangaa
And that witch doctor had bewitched the whole area.
wamemwinukia kijiji chote, wanasema Adama anatuloga mwache, Adama anatuloga mwache.
And they were surprised. They were telling that guy, even if he's bewitching us, just leave him.
Kumbe mganga anatawala mpaka fahamu zao jinsi ya kufikiri. Wako kama mandondocha, wapo kama mazombi fulani.
They rule the minds of the people.
Wanamtetea mganga, wanamkataa mtumishi, usiombe, yaache hayo mapepo.
They deny the servant of God and accept the witch doctor.
Ni mganga ameatuma, mwache, ni mtu, naye ni mtu, mganga naye ni mtu.
Just leave him. He's also a human being.
Ameloga mtu wa watu, anaanguka mpaka amechubuka.
He has bewitched a person, and the person was falling, but the villagers were fighting for him, saying his prayer should not be prayed to destroy the witch doctor.
Wanamtetea, mwache, ukikemea mganga wa watu atakufa, atakufa, naye ni mtu. Yale mapepo, tunaua, akitutoa huyu tunamuua mganga.
Watu, mwache mganga, asije akafa, mganga ni mtu. Wajinga na wengine mpaka kanga hawajafunga vizuri, wametoka nje wanamtetea mganga wa kienyeji ili mapepo yasitolewe ndani ya mtu aliyetupiwa na mganga wa kienyeji.
Others had gone outside and they were fighting for that witch doctor so that the demons cannot be taken out of a person.
Familia zimekosa utawala, watu binafsi wamekosa utawala.
Families have lost dominion.
Mission ya Mungu kurudisha watu wake kwenye mlima.
God's mission to bring back his people to the mountain.
Kumbuka Isaya 2:2 anasema hivi, mlima wangu utainuliwa kuliko milima mingine.
Isaiah 2:2 says, my mountain will be lifted above all the hills.
Ndio maana
That is why
shetani kumwonyesha Yesu ni mtawala, alimpeleka wapi? Mlimani.
when
Kabla Yesu hajaanza kutawala,
devil was showing Jesus that he is the ruler, he took him to the mountain.
amezaliwa na nyota ya utawala.
He was born with a star of rulership.
Shetani anambia, umekuja mtawala mwenyewe sasa, mimi feki nataka kuondoka. Ngoja nikuonyeshe, twende mlimani, nikuonyeshe miliki zote za ulimwengu. Unaona kitu kilichotokea katika majaribu matatu ya Yesu. Yesu alipelekwa wapi? Mlima mrefu, ambao huo mlima Kilimanjaro unaweza kuona miliki zote za dunia. China, Hong Kong, Australia, Filipino, wapi? Ukaenda mpaka South Africa? Hapana. Mlima gani huo? Ulikuwa mlima wa kiroho. Ni mlima wa mamlaka aliyokuwa amepewa shetani kama Lucifer mwana wa asubuhi, kama kerubi afunikaye dunia yote. Alikuwa amepewa, ndiye anayofanya ma Freemason. Nilikuwa naiona familia moja, nimeionea huruma. Na very sad, wale niliowahitaji hawajafika. Unajua ninachokisema? Unajua ninachokisema? Nawaonea huruma wale ambao hawanielewi, lakini nawabariki wale wanaonielewa.
I pity those who do not understand me, and I bless those who understand me.
Mnanielewa ninachokisema?
Do you get what I'm saying?
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
So kupanda mlimani ni nini?
So, rising or climbing the mountains, what does it mean?
Ni kurudi kwenye haki.
It's going back to righteousness.
Wengi wanasema na mimi ni mwanadamu ndio maana. Hapana.
Many say, I'm a human being, that's why I do some things.
Okay. Unafikiri Mungu ni dhaifu hivyo?
Do you think God is that weak?
Anajua we ni dhaifu ila yeye sio dhaifu.
He knows you are weak, but he is not weak.
Ndio maana anakuita twende mlimani.
That is why he calls you to go to the mountains.
Na ule uwezo wa kupanda ule mlima.
And that ability to climb the mountains,
Ee Bwana niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. Uwezo wa kupanda mlimani unatokana na Mungu. Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo. Uwezo wewe ukawa mwenye haki kwa nguvu zako wewe. Narudia tena, kutenda haki katika ulimwengu
doing righteousness in this world, comes through the power of the Holy Spirit.
inatokana na uwezo wa Roho Mtakatifu. Anasema si kwa uwezo wala si kwa nguvu. Ndio maana tunaposema pokea nguvu, si ili tu utetemeke mikono uanguke chini.
That is why when he said receive the power, it's not for you to shake and fall.
Unapokea nguvu itakayokufanya ukalipe madeni unayodaiwa. Unapokea nguvu itakayokufanya libaba fulani likikuvuta unakataa, hapana, siendi,
You receive the power to have a standing.
mimi si kama yule. Una nguvu ya kukataa kwa sababu ulipokea nguvu kanisani ya kuwa mwenye haki, ya kuikataa dhambi.
Because you receive power attached to be righteousness, to be righteous.
Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo.
And he says all those who received him, he gave them power.
Aliwapa uwezo. Aliwapa uwezo.
He gave them power.
Ndicho kilichotokea kwenye maono yangu ya kinabii.
That is what happened in the vision.
Naliona napewa uwezo wa kupanda. Unaweza sikuwa natembea katika ardhi, nilikuwa natembea hewani.
I saw I was being given power to climb. I was walking on air.
Na kwenda hewani.
I was walking on air.
Hewani.
On air.
Utatembeaje hewani mwanadamu
How can you walk on air, a mere human being?
kama ndege?
Like a bird?
Hao. Nikajua hii ni picha ya kimungu.
I knew this is godly.
Sasa unisikilize.
Now listen to me.
Wachawi wanaenda kwenye milima iliyopo ulimwengu wa roho,
Witches go to the mountains that are in the spiritual realm.
wakirudi wanarudi na mamlaka.
And when they come back, they come with new authority.
Ndio maana Yesu alikuwa na tabia
That is why Jesus was prophesying,
ya kwenda kwenye mlima wa mwilini
going to this physical mountain.
na kurudi na mamlaka ya kufungua vipofu macho, kufufua wafu waliokufa.
And he came back with authority to open the blind eyes, to resurrect the dead.
Watu walikuwa wanashangaa anafanyeje, anawezaje?
And you are surprised, how could he do that?
Ndio maana mpaka dakika ya mwisho Yesu alienda mlimani Getsemani.
That is why to the last minute he went to Gethsemane to pray.
Alirudi na mamlaka ya kuishinda mauti na uchungu wake.
And he came with authority to overcome death.
Kwa hata wanapompiga misumari
Those who are driving the nails into him,
Ule ubinadamu haukumshinda. Alivumilia mpaka akakamilisha.
he persevered until he completed the mission.
Wewe misumari unaopigwa na mume wako unaweza kuvumilia ukaendelea na ibada?
Can you persevere the nails that your husband is driving in you and continue the service?
Wengine mnatukanwa mpaka hamu ya kuokovu inaisha.
Others, you are being insulted until you regret why you got born again.
Utakuja tena kwenye mlima wa Mungu. Unahitaji nguvu.
You need power.
Na nguvu haihitaji dharau, nguvu inahitaji wanyenyekevu wanaojua bila Yesu wao hawawezi kufanya jambo lolote.
And power needs people who are humble, who knows that without God they cannot do anything.
Anasema Yohana 15:5, bila mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote.
It says in John 15:5, without me you cannot do anything.
Bila mimi ninyi hamwezi kufanya jambo. Bila mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote.
Without me you cannot do anything.
Bila mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote.
Without me you cannot do anything.
Bila mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Bila mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote.
Without me you cannot do anything.
Bila mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote.
Without me you cannot do anything.
Bila mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote.
Without me you cannot do anything.
Huo ni mlima. Kitu kimojawapo kinachopeleka mlimani ni kuwa mwenye haki wa Mungu.
The other thing that takes you, that one thing that takes you to the mountain is being the righteousness of God.
Ndio maana waogope watu ambao ibadani hatoagi sadaka. Aidha wale ni wachawi au ni waasi wa ndani.
Fear people who do not give offering in the service. Why? Either they are witches or they are rebels, inside rebels.
Waogope watu ambao kila tukifunga na kuomba yeye hajawahi funga.
Fear those people who whenever we fast and pray, they don't fast because they have never climbed the mountain of the Lord.
Kwa sababu huyo mtu hajawahi panda mlimani. Hajawahi fanya maagizo ya Mungu.
They have never followed God's instructions.
Maagizo ya Mungu ni anakupa haki.
The instructions of God gives you righteousness.
Kama wewe huwa hufanyi maagizo fulani.
If you do not follow certain instructions,
Kwa mfano, leo hujaja na Biblia, hakikisha unakuja na Biblia.
for instance, you have not come with the Bible, make sure you come with the Bible.
Na hii kama mwaka wote utakuwa hauna Biblia,
If for the whole year you will not be having a Bible, you are not in the mountain of God.
wewe hauko katika mlima wa Mungu. Mlima wa Mungu maana yake nini?
What is the meaning of the mountain of God?
Mlima wa Mungu uko eneo moja kwenye Biblia, kwa Galatia 2:20 ndio unaupata mlima wa Mungu.
It means this is in one place in Galatians chapter 2 and verse 20.
Manabii wengi hawapendi uishi hapo, hasa wale feki.
Most fake prophets do not want you to live this.
Uko katika Wagalatia 2:20. Sio mimi ninaishi bali Kristo
Galatians chapter 2 verse 20.
ndani yangu. Sio mimi naishi bali Kristo ndani yangu.
It says, I am crucified with Christ, nevertheless I live, yet not I, but Christ liveth in me.
Yes. Nimesulubiwa. Nimesulubiwa, sio mimi naishi bali Kristo ndani yangu.
I'm crucified, not I that liveth, but Christ in me.
Hakuna mtu anayeweza kushika agizo la fungu la kumi kama hajasulubiwa.
No one can pay heed to the instructions of tithing if he is not crucified.
Hakuna mtu anayeweza kushika agizo la kuomba na kufunga. Hakuna mtu anayeweza kushika agizo la kuacha msiba akaenda ibadani kama hajasulubiwa.
No one can take the instructions of not going to mourning and come to church if he's not.
Kwa mfano, angalia siku ya Pasaka, wangapi mlienda ibadani?
How many did not go to church during Easter?
Mnakuwa kama wale wapumbavu.
You become like the foolish virgins.
Tumekuta walevi fulani wanashikana viuno kama wanawake pale Sosoka. Walevi wanashikana viuno. Siku ya Pasaka tunatoa ibadani. Roho wa Mungu akanambia hao walevi hawana tofauti na watoto wako ambao leo wamelewa pilau hawajaja ibadani.
I met with the drunkards during the Resurrection Sunday,
Anasema hao watoto ambao wanakuja kusali tu siku za kawaida,
and God told me they are not different from those who did not attend church service.
siku ya sikukuu haji ibadani kwa sababu pilau amempikia mpaka mjomba wake wa Nyasaka. Anataka agawe vikombe vya plastiki mpaka vya nani vya chuma viletu. Huyo mtu hana hofu ya Mungu ya kwamba hiyo Pasaka inamuhusu Yesu. Kama ndakula pilau alafu sijaenda Pasaka, mimi ni kama Freemason. Mimi ni mpinga Kristo. Kama unavyoona mtu ni siku ya Pasaka analewa.
Just like you see a person getting drunk during Easter.
Yesu alikufa ili ulevi walevi wanywe pombe.
Did Jesus die so that you can drink?
Siku ya Pasaka mtu anampiga loba mwingine anakaba. Ni sawa na wewe mpendwa ambao siku ya Pasaka badala ya kwenda kusema asante Yesu ulikufa ukafufuka, unasema asante pilau, ninakwenda chooni na nitarudi kula tena.
During Easter, people quarreling and fighting. It's like you, beloved, during Easter, instead of going to say, thank you, Jesus, you died and rose. You say, thank you, Pilau. You go to the washroom and come back.
Na ole wenu nilisahau kuwaombea mambo ya kuharisha siku ya Pasaka wale ambao hawakuja ibadani, lakini hilo ombi linawahusu kabisa.
And woe to you, because I did not pray that you have diarrhea, those who did not come to worship during the Easter service.
Mwaka mwingine nitakumbuka, kwa sababu mtu asiye mwenye haki
Because those who are not righteous,
anakuwa karibu na kuonewa.
They are near oppression.
Biblia inasema utakuwa mbali na kuonewa, utathibitika katika haki.
The Bible says you'll be far from oppression.
Kwa Mungu anapowaita watu kurudi kwenye mlima wake ni ili wawe mbali na kuonewa kwenye kila eneo.
So when God calls people to come back to his mountains so that they can be far from oppression.
Ole unayemwonea mtu mwenye haki. Angalia Zaburi 37 anasema usiwahusudu waovu.
Look at Psalms 37, it says, do not desire the evildoers.
Usiwahusudu waovu. Kuwahusudu manake usiwatamani watu ambao wanakutesa afu wewe unafanya haki.
It means do not desire people who torment you if you are doing righteousness.
Kwa sababu watu wenye haki mateso yao ni ya muda tu.
Because the righteousness, their suffering is just for a short time.
Lakini Biblia inasema Mungu atawaponya na yote.
But the Bible says, and God shall deliver them from all.
Asante anayesema amen kwa nguvu. Unajua kwa nini ninachokisema? Unanielewa ninachosema?
Thank you for the one saying amen.
Unanielewa ninachokisema?
Do you understand what I'm saying?
Unanielewa ninachosema?
Do you get what I'm saying?
Manake leo mimi ni mwenye haki.
It means today I am a righteous.
Ninaenda na kansa yangu kanisani.
I go with my cancer to church.
Ninaenda na matusi ya mume wangu kanisani, siachi.
I go with my husband's insults to church. I do not.
Ninaenda na umaskini wangu kanisani, hata nauli ya kurudi sijui.
I go with my poverty to church. I do not even have fare to go back.
Mungu ataniponya na kansa na umaskini na matusi ya mume wangu, atamponya.
God will heal me from cancer and insults and poverty.
Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana atamponya nayo yote yote.
Say the suffering of a righteous are many, but God shall deliver him from all.
Kama Mungu ni muongo atadhihirika leo, lakini mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani.
He will be manifested today. But the righteous of God shall live by faith.
Shika sawasawa imani yako. Mungu anakuambia nini? Lile neno analokuambia Mungu ndio liwe msimamo kuliko kijiji, liwe msimamo kuliko neno la mheshimiwa rais, liwe msimamo kuliko neno la wafalme.
What is God telling you? What is telling you? Stand more than the village. Stand more than the word of the president, more than the word of the king.
Mwenye haki ataishi kwa imani, hata kama ana mateso Mungu anayajua.
My righteous shall live by faith. Even if he's suffering, God knows.
Ameweka ahadi kabla hujafa, kabla adui hawajaendelea kucheka, kabla ya wale wanaodhihaki hawajaendelea kudhihaki, Bwana atakuponya nayo yote yote, sio mengi.
He has put the promise before the enemies keep on laughing. God shall deliver you from all, not just some.
You have to tell devil that it's all about time.
Ni muda tu.
You have to tell devil it's all about time.
Ni muda tu.
But God is going to eliminate, is going to remove each and every problem that I have.
Mungu ataondoa kila tatizo ulilonalo.
It's all about time.
Ni muda tu.
I'm not going to give up. I know where I'm going because I'm Elisha's one.
Hautaki kukata tamaa. Najua ninakokwenda. Mimi ni mwenye haki.
I take heed of his instructions.
Nachukua maagizo yake.
Unaona, ukiwa unashika maagizo ya Mungu,
When you're getting hold of his instructions,
una haki ya kujua,
you have the right to know.
una haki ya kuondolewa, una haki ya kuokolewa, una haki ya kutetewa, una haki ya kumalizia maisha yako vizuri, una haki ya kusema sitalala hospitali, hata nikilala lazima nitoke, sitakufa humo, maana Mungu ataniponya nayo yote kwa jina la Yesu.
You have the right to be removed. You have the right to be saved. You have the right to be defended. You have the right to end your life strongly. You have the right to say, I'll not be admitted in hospital. Even if I go and be admitted, I'll come out, I'll not die there. Because God shall deliver me from all.
Sema haleluya, sema haleluya.
Say hallelujah.
Nasema Bwana atakuponya nayo yote.
It says God shall deliver you from all.
Nasema Bwana atakuponya nayo yote.
God shall deliver you from all.
Ndio maana shetani anaweka dharau watu wasiyashike maagizo yanayowapa haki.
That is why the devil has put this so that people will not hold the instruction that gives them the righteousness.
Pokea moto wa kuteketeza chochote.
Receive the fire to burn up everything that is the spirit of despising the instruction of God.
Asante Mecha. Pokea moto wa kuteketeza roho ya dharau inayokufanya usiyashike maagizo ya Mungu. Sema amen.
Say amen.
Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Unajua kuishi kwa imani ni kuishi kwa kile ulichokisikia kanisani, ni kuishi kwa kile ulichokisikia kwenye neno la Mungu, ni kuishi kwa kile ulichokisikia kwa mtumishi wa Mungu.
Do you know what is to live by faith? It's living by what you heard from the word of God.
Hayo ndiyo maisha yako. Hautaishi kwa mtaji, hautaishi kwa mawigi mpaka unakuwa kama muhindi ambaye hajakata nywele.
That is your life. You will
Utaishi kwa imani kwa jina la Yesu Kristo.
live by faith in the name of Jesus Christ.
Hautaishi kwa mahipsi ya Lukanzila sijui ya wapi ya Ufilipino.
You will not live by the hips of Mloganzila and the Turkey.
Utaishi kwa imani, utaishi kwa imani.
You will live by faith.
Nasema utaishi kwa imani.
You shall live by faith.
Nasema utaishi kwa imani.
You shall live by faith.
Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno analolisikia kinywani mwa mtumishi wa Mungu. Pokea neema hiyo katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Receive that grace in the name of Jesus.
Bwana akupe kuliamini neno kuliko hali yako. Bwana akupe kuliamini neno kuliko wenye ushawishi kwako.
May God give you word more than your May God give you to run to his word more than your boss, more than the power that
Bwana akupe kuliamini neno kuliko bosi wako, kuliko wenye nguvu kwako. Oh, neno li hai tena lina nguvu kwa jina la Yesu Kristo.
the word of God is alive and it's powerful in the name of Jesus Christ.
Hallelujah. Nani anashinda?
Who overcomes?
Ni wale waliomfunga
Is it those who are fasting?
Daniel?
Those who bound Daniel?
Sikia.
Listen.
Anasema umeiona njia ya mtu mwenye haki,
Have you seen the way of a righteous?
mwisho wake ni amani.
The end is peace.
Mimi hata unichafurie ulete wenge, yani ai, huku na huku, huku na huku, najua mwisho wangu ukoje.
Even if you
Mwambie jirani yako, najua mwisho wangu ukoje.
dirtify me and all that, I know how my end is.
Hata kama afya inaleta mafuriko ya uovu, najua mwisho wangu ukoje kiafya.
Even if the health brings floods of evil, even if the marriage brings floods of evil, I know my end is good.
Hata kama ndoa inaleta mafuriko ya uovu, najua mwisho wangu ukoje kindoa kwa jina Yesu Kristo. Utajuaje? Sio kwa kumtukana mume wako kwamba
How will you know? It's not by insulting your husband.
ni kama umekuwa kama mimi.
It's like you are like me.
Sikiliza, sio matusi, sio kilio.
Listen. It's not insults. It's not cry.
Mmoja alisema nimemnyenyekea kufanya usodoma mume wangu
One said, I have humbled myself before my husband and he has sodomized me and he still left.
ili akae kwenye ndoa, na bado hakukaa. Una haja ya kumnyenyekea mume wako kwenye uovu.
You don't have to humble yourself before your husband in evil.
Mwingine alisema nimeamua niende kwa mganga, maana mume alisema nikiendelea na walokole ataniacha. Ndio akamwacha vizuri.
I have honored my husband. I've gone to the witch doctor with him so that he does not leave you.
Ndio akamwacha vizuri.
And the husband left.
So niliona huo mlima.
So I saw that mountain.
So nguvu ya mwenye haki ni unyenyekevu. Ndio maana ukisoma Isaya 57:15 anasema na keti
That is why if we read from Isaiah 57:15,
mimi na roho iliyotubu na kunyenyekea.
it says, I dwell with a heart.
Mahali pa juu, mahali pa juu ni kwenye mlima. Mahali pa juu palipoinuka ni kwenye mlima.
It's on top of the mountain.
Kwenye mlima.
It's on the mountain.
Ni kwenye mlima.
It's on the mountain.
Unapoteza unyenyekevu.
You lose humility.
Sio kwamba umeacha kusalimia kwa kupiga magoti. Kama unapoteza unyenyekevu,
It's not that you have stopped greeting by kneeling. If you lose humility,
ni hali ya kuchukulia maagizo kipuuzi.
is the situation of taking the instruction lightly.
Unanielewa ninachosema?
Do you get what I'm saying?
Unaona nguvu tunazotembea nazo.
You see the power that we work with?
Kama leo niliamka, maana wiki sina maombi ya kufunga, sina maombi ya kufunga.
This week I do not have the fasting prayers.
Lakini nimeamka tangu usiku, Roho wa Mungu ananiambia
But I have prayed since morning since at midnight when I woke up.
ninataka uwe kama mtu aliyefunga
The Holy Spirit told me, I want you to be like a person who is fasting
kwa sababu ya nguvu iliyopo leo.
because of the power that is there today.
Nikataa nile, nikakumbuka nikipuuza ili agizo nimeacha kuwa mnyenyekevu.
I wanted to eat, but I remembered. And I said, if I despise this instruction, I'll not be humble anymore.
Unyenyekevu sio kumsalimia nabii, Bwana Yesu asifiwe, sauti inatetemeka.
Humility is not greeting the prophets with your both hands together and shivering of voice.
Hapana. Hata unisalimie na sauti ya kibabe, Bwana Yesu asifiwe, lakini nikikwambia mwache huyo mwanaume ukamwacha, wewe ni mnyenyekevu.
Even if you greet me with a great voice, if I tell you leave that man and you leave,
Unyenyekevu ni uwezo wa kuyashika maagizo
humility is the ability to get hold of instructions and do them.
na kuyafanya. Kwa nini unasema Yesu alinyenyekea? Si alishika agizo la kufa?
Why do they say Jesus humbled himself?
Hivi ameumba misumari, ameumba mbao, amewaumba na wanaomsulubisha.
He got the instruction of dying.
Si angefanya tu wangeyeyuka, misumari ingeyeyuka, mbao.
He could have just melted the nails, but he humbled himself.
Lakini alinyenyekea. Baba anamwambia vumilia, pa anapigwa, pa anapigwa.
And nails were driven into him.
Vumilia, wanaweka mpaka taji ya miiba.
He was stricken.
Ndio ile Wafilipi anasema akanyenyekea mno, akauvua ungu wake, akawa kama mwanadamu, akanyenyekea mpaka mauti ya msalaba.
He humbled himself. He removed his godliness.
Wanawake wenye dharau wana makamaso wanamnani hii yanashuka usoni.
They were putting mucus on his face and spitting on him.
Wengine wanatema mate, makozi wanamtemea. Hajakosa, hajaiba, hajazini, amewafufulia wafu, bado wanamfanyia hivyo.
He had not stolen, he had not fornicated. He resurrected the dead, but they were doing that to him.
Ila Mungu anambia vumilia, vumilia, wewe ni mwana-kondoo, vumilia, usi nani chochote.
But God told him to persevere.
Biblia inasema alinyamaza kimya, akafuata maagizo yote ya Baba.
The Bible says he kept quiet and followed all the instructions of his father.
Ila wewe unajua hili sijalifanya,
But you, You say, oh, I did not do this one.
Nilikuwa najisikia vibaya. Unafikiri tunafanya maagizo ya Mungu tukiwa tunajisikia vizuri?
I was not feeling okay. Do you think we do the instructions of God when you are feeling good only?
Sijafanya, familia yangu yote imeinuka. Unafikiri tunafanyaga wakati Yesu anasema nimekuja kuleta upanga, upanga wow!
Do you think we do instructions? Don't you know that Jesus says, I have come to bring a sword?
Kwanza kama wokovu wako haushindani na watu, ujue wokovu wako hauko sawa sawa.
If your salvation does not fight with people, any salvation that is right, people must rise against you.
Wokovu wowote ulio sawa sawa lazima watu wakuinukie. Kwa sababu watu nao waona mtaani wanatawaliwa na shetani.
Because most of the people around us are ruled by the devil.
Kama hawakuinukii manake wewe unaelewana na shetani wa familia yako, unaelewana na shetani wa mtaa wako.
If they do not rise against you, it means you agree with the devil of your family.
Sema amen.
Say amen.
Kuna mtu ananielewa ninachosema?
Is there a person who understands me?
Kwa niliyaona maono haya.
So I saw this vision, and I saw we were climbing the mountain.
Nikaona tunapanda mlimani. Alafu baadaye nikaona malaika wanachungulia kutoka mbinguni.
And I saw angels looking at us from heaven.
Wengine wakafungua ule mlango wa mbinguni.
Others were opening the door of heaven.
Wakaniambia, Njeni, umefaulu, endelea kufaulu,
And they told me, Njeni, you have succeeded, keep on succeeding.
vuta na familia yako hapa.
Bring your family also.
Sasa familia yangu ni ipi? Ni nyie mnaolifuata neno la Mungu.
Now, who is my family? Those you who are following me.
Umenielewa ninachosema?
Do you get what I'm saying?
Nilipofika kwenye ule mlima nilisikia amani.
And when I got to that mountain, I felt peace.
Amani ambayo hata ukiniua leo
The peace that even if you kill me today,
najua ninaenda wapi.
I know where I'm going.
Umenielewa ninachosema?
Do you get what I'm saying?
Hata ukinyang'anya leo simu najua nitaitoa wapi nyingine.
Even if you take my phone away from me today, I know where I'll get another one.
Mwenye haki
My righteous.
ana neema hii. Unaweza kumnyang'anya kazi ila neema ya kupata kazi haitamwacha.
A righteous has this grace. You can take the job from the person, but the grace of being with the job will not leave them.
Unaweza kumnyang'anya mwanaume ila neema ya kupata mwanaume haitamwacha. Unaweza kumnyang'anya heshima ila neema ya kupata heshima haitamwacha tena, ataheshimiwa zaidi kuliko.
You can take away a man from her, but the grace of being with the man, you can take the honor from them, but the grace to be honorable will not leave the person.
Pokea neema ya kuwa mwenye haki wa Mungu. Hebu twende mlimani tukayafanya yaliyo haki.
Receive the grace to be righteous.
Twende mlimani tukayashike maagizo ya Mungu.
Let us go to the mountain and get heed of his God's instructions.
Ndio maana hiyo Zaburi 15 anasema ingawa ameapa kwa sala yake hayabadili maneno yake.
That is why in Psalm 15 it says, even though he has sworn in his laws, he does not change his word.
Unakuwa kama Yesu. Mstari wa 4 anasema ingawa ameapa kwa sala yake hayabadili maneno yake.
You become like Jesus. Because he says,
Kwa ajili ya kushika maagizo, usiseme mvua inanyesha siendi ibadani.
because of holding instructions, do not say it is raining, I will not go to church.
Wewe sio mwenye haki. Sijanunua majimbi
I have not bought the arms and
na sijanywa uji, kwa hiyo siendi ibadani. Biblia inasema hivi, kama ni mwenye haki utakuwa tayari wakati unaokufaa na usiokufaa.
I've not taken porridge, I will not go to church. The Bible says, if you are righteous, you'll be ready in all the time.
Okay. Mara nyingi mimi naumwa kama nyie, ila siendage hospitali.
Most of the time I get sick just like you, but I do not go to hospital.
Na nikienda hospitali ujue sijui nini nimeenda kuangalia kama wengine wanavyosema fanya check up. Lakini
And if I go to the hospital, know that I've gone maybe for checkup.
mara nyingi nimepona malaria kali hapa.
But most of the time I've been healed of chronic malaria.
Tangu 2016 nimemwona Mungu akinitetea.
From 2016, I've seen God fighting for me.
2016 nitaka nife.
In 2016, I almost died.
Ila nikisema Bwana ameniagiza kuhudumia watu hata kama natetemeka, nakuja natetemeka majasho.
But God instructed me to minister to people even though I was shaking and wiping my sweat.
Watu wanaona nafuta jasho, wanajiuliza nini, kumbe naugua. Naendelea kuhudumu. Nikimaliza, mwenye haki wa Mungu mateso yake ni mengi, Mungu anamponya naye yote.
And after I finished ministering,
Nashangaa nikienda hospitali wanasema ile malaria haipo.
I remember that I stepped, suddenly I'm healed. And when I go to hospital, they say the malaria is not there.
Nani ameiponya? Ni yule Mungu mwenye haki, kwa sababu mimi nilisimama kwenye haki.
And who has healed it? It's the righteous God, because I stood in righteous.
Usiogope matatizo yanapoumuka.
Do not fear when the problems come.
Simama kwenye agizo ya Mungu, atakuondolea tu yale matatizo.
Stand in God's instruction and God will take away the problem.
Kama sio leo basi kesho yataondoka.
If not today, then tomorrow.
Hata kesho kutwa yataondoka. Ila yataondoka kwa jina la Yesu Kristo.
If the day after tomorrow. But they will live in the name of but they will live in the name of Jesus.
Ila yataondoka kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Say amen.
Nataka nikuombee.
I want to pray for you.
Ujumbe wangu ulikuwa maono ya kinabii,
My message was prophetic vision
kwamba watu wawe watakatifu na wenye haki.
that people should be saints, should be holy and righteous.
Sasa kuwa mwenye haki ni kufanya maagizo,
Being righteous is to do the instructions.
na kuwa mtakatifu ni kutenga nafasi yako kwa ajili ya Mungu.
And being holy is separating your time for God.
Maana yake kuna vitu unatakiwa uvifanye.
Meaning there are things that you're supposed to do.
Unatakiwa utenge nafasi ya Mungu.
You're supposed to separate time for God.
Mungu amesemaje kwa habari ya mwili wako?
What has God said about your body?
Mungu amesemaje kwa habari ya usiku?
What has God said about night?
Mungu amesemaje kwa habari ya mahusiano?
What has God said about your relationship?
Mungu amesemaje kwa habari ya masomo yako?
What has God said about your studies?
Unapokuwa mtakatifu unajiweka wakfu kwenye kila eneo kwa ajili ya nafasi ya Mungu.
When you are holy, you sanctify yourself in every area for the position of God.
Kwa mfano, ninafanya mtihani, wenzangu wameiba pepa, ila nimejiweka wakfu kwamba sitaibia mtihani huo, nitafaulu kihalali.
For instance, I'm doing exams and fellows have stolen the paper and I've sanctified myself that I will not steal.
Mimi ni mtakatifu. Unanielewa ninachosema?
I will do the examination my own.
Wenzangu wanaiba misumari ya bosi, ila mimi najenga, nasema kama hii misumari nalipa na bosi hajashtukia, sitaiba misumari ya bosi wangu.
People are stealing the nails of the boss, but I'm building and I'm saying I will not steal the nails of my boss.
Huo ni utakatifu,
That is holiness.
kwamba kwa ajili ya Mungu hata tukikamatwa watu wajue kulikuwa na mtu wa Mungu katika mafundi hao wanaoiba.
Because of God, people should know there was the one who is righteous.
Unanielewa ninachosema? Unanielewa ninachosema?
Do you get what I'm saying?
Unanielewa ninachosema?
Do you understand what I'm saying?
Kwamba hata kama ndugu yangu atanitembelea muda wa ibada, sitaacha ibada kwa sababu amesema Isaya 58:12, uitenge Sabato kama siku takatifu kwa ajili ya utakatifu wangu.
So even if I'm visited during the time of service, it's Bible says in Isaiah 58 that I should separate the Sabbath.
Unajua hata kuja kanisani na kuacha vitu vingine ni utakatifu,
You know, even coming to church and leaving other things is holiness because you are dedicating that time for God.
kwa sababu unaitenga ile nafasi kwa ajili ya Mungu. Kukawa na harusi ukasema hawatakunywa pombe hapa kwa ajili ya Mungu, ule ni utakatifu.
If you have a wedding, you say they will not take alcohol here because of God. That is holiness.
Kwa utakuwa na haki kwenye hii ndoa kwamba Mungu nilizuia hata kama wenye fedha ni wenye pombe, ila nilisema hapana, hatutakunywa pombe kwa ajili ya jina lako.
So you will have right in that marriage that God, I stopped people from drinking alcohol because of God.
Huko ndio kurudi mlimani.
That is coming back to the mountain.
Utaisoma vizuri hiyo kwa sababu hatuna muda mwingi. Utaisoma vizuri nyumbani hiyo Zaburi ya 15.
You will read properly at home, Psalms chapter 15.
Soma mwanzo mpaka mwisho, utaelewa Mungu anasema.
Read from verse 1 to the end, and you will understand what God is saying.
Sema amen.
Say amen.
Nyanyua mkono wako juu.
Lift up your hand.
Utakuwa na maajabu mengi. Asante, kuna watu wengi wameshuhudia.
Today, very wonderful things are going to happen. Thank you. So many people.
Kuna binti alikuwa anaomba promotion amepata.
There was a lady who was praying for promotion and she has got it.
Kuna binti alikuwa anaomba uchungu, jana ameombewa Jumanne, jana ameenda kwenye leba.
Another one was praying so that she will deliver and she has gone to labor.
Kuna miujiza mingi sana.
There are so many miracles that God is doing amidst us.
Kuna miujiza mingi sana. Lakini Roho wa Mungu alikuwa ananiambia neno moja.
But the Holy Spirit was telling me one thing.
Nataka nifanye miujiza mikubwa zaidi.
I want to do greater miracles.
Mwite kila mwanao wa kiroho. Ndio maana kama ulipata message kwamba nabii anaita ibada hii ufike,
Call every spiritual child of yours.
umefanya vizuri kutii, kwa sababu Mungu anataka uanze upya.
If you have come, you have obeyed. Because God wants you to start afresh.
Ujiwekee kiapo, nyanyua mikono juu kwamba nitakuwa mwenye haki, nitafanya maagizo ya Mungu hata kama yananikosti kifo, yananikosti kukaa njaa.
You make a covenant with God that I'll be righteous. I will follow God's instruction even if they cost my life.
Kama yule kijana wetu aliyeumuka.
Just